Sasa ambapo Rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga leo hii wameongoza kikao cha pamoja cha wabunge wanaoegemea chama cha UDA na wale wanaoegemea ODM hapa jijini Nairobi. Mwanahabari wetu David Muthoka yuko katika eneo la Karen palipofanyika kikao hicho. Naona Muthoka tayari kibaridi unapambana nacho kabisa, tueleze yanayoibuka ama yaliyoibuka katika mkutano huu.
Naam, Lois, umekuwa ni mkutano wa kihistoria, mkutano ambao tumewaona wabunge wa ODM na wale wa Kenya Kwanza wakikutana na kwa mara ya kwanza wakihudhuria kongamano au mkutano wa wabunge, kwa lugha ya Kiingereza ni Parliamentary Group Meeting, na walipokea hotuba mbalimbali kutoka kwa Rais William Ruto pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga, na ndiyo maana umekuwa ni mkutano wa kihistoria. Na katika hotuba zao, Ruto na Raila wamezungumzia swala ambalo wamekuwa wakizungumzia katika siku chache zilizopita, swala la wabunge kuitisha hongo kutoka kwa watu mbalimbali na kwa viongozi mbalimbali, haswa katika zile kamati za bunge, na Rais William Ruto akisema kwamba haiwezekani na kwamba tabia hii haifai kuendelea. Vilevile Raila Odinga akiwaonya wabunge kukoma kueleza au kufanya mambo hayo ya kupokea rushwa au kuitisha hongo kutoka kwa watu mbalimbali wanaowaalika katika kamati mbalimbali za bunge. Vilevile Raila Odinga ameeleza wabunge hao kuwa wasahau masuala ya hazina ya CDF, wakisema, akiwaambia kwamba kibarua chao ni kufanya oversight au kufuatilia na kuona upande wa serikali, upande wa executive na pia magavana katika kaunti mbalimbali wanatumia pesa vipi. Wao kazi yao ni kuchunguza na kufuatilia, kuhakikisha kwamba pesa zinafanya kazi, sio wao wapatiwe pesa kufanya maendeleo katika maeneo bunge yao. Akiuliza ni nani basi atakuwa akichunguza wabunge, na akisema kwamba ni vigumu wabunge pia kujichunguza. Na hivyo ni mkutano ambao umefanyika, mengi yametokea. Bila shaka pia kuna baadhi ya wabunge wa ODM wamesusia, akiwemo katibu mkuu wa chama cha ODM na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna. Na hivyo basi ni mengi tu tutakuwa tukipakulia watazamaji wetu mwendo wa saa 1 na saa 3 leo hii. Kwako studio, Lois.
Asante sana Muthoka. Bila shaka mtazamaji, ni ahadi yake. Tegea NTV jioni hapo baadaye kwa mengi na mapana ya yaliyojiri Karen.